Mashabiki wa Simba wanachekelea hatua ya mchezo dhidi ya Young Africans kuahirishwa. Wanawatambia wenzao wa Yanga kwamba mechi itapangwa, mtapigiwa simu moja tu kutoka juu na mtacheza. Lakini wasichokijua ni kwamba wananchi hawatanii na wamejipanga kwa vita mpya, wakikubali kutumia shilingi milioni 121 kuitafuta haki FIFA. Unapotazama taarifa hii ni kwamba Yanga imeshaweka kila kitu sawa kufungua kesi rasmi katika mahakama ya kimataifa ya usuluhishi wa masuala ya michezo CAS, huku akitenga mamilioni hayo. Kufungua tu kesi CAS inahitaji uwe umeweka kiasi cha dola 46,000 ambao ni sawa na shilingi milioni 121 ambazo tajiri wa Yanga ameshaziingiza kwenye akaunti za Yanga zitumwe haraka ili wapiganie heshima wanaoidai. Inafahamika kuwa kuna juhudi zimekuwa zikifanywa ili kuirudisha Yanga mezani kwa mazungumzo, lakini mabosi wa klabu hiyo wanavikimbia vikao wakihofia msimamo wa mashabiki wao ambao hawataki kusikia suluhu yoyote mezani na bodi ya ligi pamoja na shirikisho la soka TFF. Msimamo huo wa mashabiki umeonyeshwa hadharani juzi wakati klabu hiyo ilipotuma salamu za pongezi kwa rais wa TFF pamoja na CECAFA Wallace Karia, wakimpongeza kwa hatua ya kushinda kuwa mjumbe wa kamati ya utendaji ya shirikisho la soka Afrika CAF. Baada ya salamu hizo zilizotumwa katika mtandao wa Instagram, mashabiki wa timu hiyo walikuwa wakali, walitoa lugha kali na kuifanya Yanga kuondoa salamu hizo kwa ajili ya kuheshimu msimamo wa mashabiki na wapenzi wa timu hiyo waliochukizwa kwa dabi ya Kariakoo kuahirishwa kiutata Machi 8, 2025. Yanga haitaki kulizungumzia hilo hadharani, lakini inafahamika kuna jopo la wanasheria 9 limeshajiandaa kwa uwasilishwaji wa shauri hilo. Hatua ya Yanga kufungua kesi hiyo ni kufuatia bodi ya ligi Tanzania TPLB na shirikisho la soka Tanzania TFF kutotoa majibu ya barua ya klabu hiyo iliyotoa masaa 72 ambayo yalifikia tamati jana mchana. Yanga inapinga hatua ya bodi ya ligi kuahirisha mchezo dhidi ya Simba uliotakiwa kuchezwa Machi 8 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa uliopo jijini Dar es Salaam bila kuzingatia kanuni zinazosimamia ligi. Hakuna kiongozi wa bodi wala wa TFF waliopatikana kuelezea juu ya masharti ya barua ya Yanga, ingawa inafahamika kuwa kuna barua ambayo ilishatua mezani kwa mtendaji mkuu wa bodi Almas Kasongo.